Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.
Kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Meru mkoani Arusha imekagua miradi 12 iliyotekelezwa na serikali wilayani humo na kuipongeza serikali kwa utekelezaji mzuri wa miradi hiyo. Kamati hiyo ikiongozwa na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Meru ndugu Ndewirwa Mbise, katibu wa CCM wilaya ya Meru ndugu Rehema Nzunye na katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Meru Comrade Kennedy Danford Mpumilwa imefanya ukaguzi huo kama sehemu ya kufuatilia utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025 kama ilivyoelekezwa kwenye miongozo na katiba ya CCM. Kamati hiyo imekagua miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya afya, maji, shule pamoja na barabara. Mara baada ya ukaguzi huo wa miradi 12, kamati ya siasa wilaya ya Meru imempongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa CCM Taifa kwa kutekeleza miradi hiyo ambayo ipo ndani ya ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025. Vile vile kamati hiyo imempongeza mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa wilaya ya Meru Mheshimiwa Amiri Mkalipa pamoja na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Meru Mwalimu Zainabu Makwinya kwa usimamizi mzuri wa ujenzi wa miradi hiyo. Akielezea kwa kina miradi hiyo iliyokaguliwa na kamati ya siasa ya CCM wilaya ya Meru, Katibu mwenezi CCM wilaya ya Meru Comrade Kennedy Danford Mpumilwa amesema miradi hiyo ni kielelezo tosha kuwa serikali ya Rais Mama Samia inawajali wananchi wake kwa kuwaletea maendeleo katika sekta mbalimbali.
Kamati ya siasa ya wilaya ya Meru ni chombo kinachoshughulikia masuala ya siasa ndani ya wilaya ya Meru. Siku ya Ijumaa tarehe 14 ndiyo imekuwa ni sehemu ya ziara ya kufuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 2025. Kama mnafahamu kwamba CCM iliingia mkataba na wananchi mwaka 2020. Wakati tunaomba kula tuliwaambia wananchi kwamba tutafanya 1 2 3 na tuliweka katika maandishi na wananchi wakakubaliana, ndio maana wakachagua viongozi wa CCM na kuunda serikali. Mikataba na maelezo ambayo tulikuwa tumewaambia wananchi ndio tumeweka katika ilani ya uchaguzi 2020 2025. CCM ina utaratibu wa kawaida kwamba ndani ya miezi 6 lazima wale ambao tumewapa mamlaka na tumewakabidhi ilani hii ya uchaguzi, basi wao wanafanya kazi ya kuja kutupa taarifa wamefanya nini. Kamati ya siasa ya wilaya ya Meru inaongozwa na Mheshimiwa Mbise ambaye ndio mwenyekiti, lakini pia iko na katibu wa CCM wa wilaya ndugu yetu Rehema, lakini pia iko na katibu mwenezi wa CCM wilaya ambaye ni mimi mwenyewe. Tunaye mjumbe mwingine wa kamati ya siasa ndugu Ayo, lakini pia tunaye mjumbe mwingine wa kamati ya siasa ndugu yetu Victor, lakini pia tunaye mwenyekiti wa mmoja wa vijana Mheshimiwa Ombeni Pallangyo, lakini pia tunaye mwenyekiti wa UWT Mheshimiwa Juliet Maturo, wajumbe wa sekretariat ya wilaya ambao tuna, nikimaanisha sekretariat ya wilaya inamaanisha kwamba zile jumuiya, chama chetu cha Mapinduzi kina jumuiya tatu, tuna jumuiya ya umoja vijana, lakini pia tuna jumuiya ya wazazi na pia tuna jumuiya ya UWT. Kwa hiyo ukiangalia makatibu wote wale wanaingia kwenye sekretariat ya wilaya. Kwa hiyo tunao pia katika msafara huu mkubwa ambao unakwenda kukagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya 2020 2025. Kwa kifupi ni kwamba tulipata taarifa kutoka kwa mkuu wa wilaya baada ya chama kumwandikia tunataka tukague baadhi ya miradi kwa taratibu na kanuni za CCM. Basi alikuja na taarifa ambayo inaonyesha kwamba kuna miradi 1 2 3, takriban miradi 12 ambayo inatakiwa kukaguliwa na kamati ya siasa ya wilaya. Kwa hiyo alileta miradi ile 12 na ile taarifa tukaipokea, lakini katika historia yetu na desturi za Chama cha Mapinduzi, basi huenda field kujiridhisha na ile miradi ili baada ya hapo basi kwa wilaya anapokuja kupresent utekelezaji wa ilani katika halmashauri kuu ya wilaya ambayo ndio chombo kikubwa katika wilaya yetu cha utoaji wa maamuzi, basi tunakuwa sisi kamati ya siasa tumejiridhisha baadhi ya mambo. Kwa sasa tunaanza mradi mkubwa kabisa wa maji ambao utachukua lita takriban 1,000 ambao uko katika kata ya Embaseni, kijiji kile cha Kiwawa. Maji hayo utatumika katika kata ya Majachai, kata ya Embaseni na kwenda mpaka kata ya Katiti. Mradi huu tumeutembelea na tumeona mradi huu unaendelea vizuri na mkandarasi kwa asilimia 65 Ambapo ametuambia kwamba ifikapo mwezi wa Disemba mwaka huu basi mradi utakuwa umekamilika. Mradi huu unategemea kuhudumia watu wengi, zaidi ya watu 1000 watahudumiwa na mradi huu mkubwa wa maji. Hii yote ni kazi kubwa ambayo Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ameweza kuifanya. Kamati ya siasa ya wilaya ikiongozwa na mwenyekiti wake basi ilijiridhisha na bila shida yoyote kuhusiana na maendeleo ya mradi, na ikatoa ushauri mdogo mdogo kwamba mradi uende kwa spidi ili wananchi pia waweze kufaidika. Lakini pia ilitoa wito kwa wananchi ambao mabomba haya ya maji yanapita mbele yao basi wapate nafasi ya kutoa nafasi ili pia mradi huu uweze kukamilika. Lakini mwisho kabisa kamati ya siasa iliridhika na ikampongeza Mheshimiwa Rais, lakini pia ikampongeza mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini pia wasaidizi wa Mheshimiwa Rais ndani ya wilaya ambao ni mkuu wa wilaya ya Arumeru na mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Arumeru. Tuliondoka hapa tukaelekea mradi mwingine ambao uko ndani ya kata ya Imbaseni. Mradi ule uko wa dispensary wenye thamani ya shilingi milioni 130, ambapo mradi huu tumeutembelea, tumeona umekamilika, kila kitu kiko sawa. Kinachosubiriwa kuanzia wiki ijayo basi kuweza kuweka thamani ya vitu na furnitures pale tayari kwa kuweza kuhudumia wananchi zaidi ya 300. Kwa hiyo mradi ule umekamilika kwa thamani ya shilingi milioni 130. Amepongezwa mwenyekiti wa halmashauri ya Meru ndugu yetu Kishiri kwa kazi kubwa anayoifanya, kwa sababu katika kata yake miradi hii miwili iko ndani ya kata yake na ameisimamia vizuri. Baada ya hapo basi tulikwenda mradi katika kata ya Usa River. Katika kata ya Usa River tulitembelea mradi mkubwa ambao uko pale kwenye shule ya msingi ya Kilimani, ambapo Mheshimiwa Rais alitoa mchango wa madarasa mawili ambayo yamejengwa kisasa kabisa, lakini kwa umbali zaidi pia alitengeneza matundu ya vyoo ambayo tumeona matundu ya vyoo matatu pale yako vizuri kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum, lakini pia kwa ajili ya watoto wote kwa ujumla. Kumbuka shule hii iko katikati ya mji, kwa hiyo ni shule ambayo ina watoto wengi. Ni shule ya pili baada ya kuzaliwa kutoka kwenye shule ya maarufu kama Liganga. Mradi huu umekamilika na Mheshimiwa Mwenyekiti na kamati yake ya siasa walipongeza sana utendaji wa mradi huu ambao kwa kweli ulikuwa ni kivutio kikubwa sana kwa jumba kamati, kwa sababu madarasa yametengenezwa kisasa na mazuri na kwamba yako tayari kupokea wanafunzi. Baada ya kumaliza kata ya Usa River tulikwenda kata ya Hakeli ambapo tulibahatika kutembelea bwalo kubwa sana au bweni kubwa sana ambalo limegharimu zaidi ya milioni 180, ambalo kazi yake kubwa ni kupokea watoto wa mahitaji maalum. Tuna shule kubwa sana Patandi ambayo ni shule ya watoto wa mahitaji maalum, kwa watengenezewa bweni kubwa sana lenye thamani ya shilingi milioni 180 na ukuta wa kisasa kuhakikisha watoto wetu ambao wanahitaji maalum basi wanaweza kukaa kwa usalama. Bweni lile limekamilika na wanafunzi wako wameshaingia tayari kwa kazi nzuri. Kamati ya siasa ya wilaya pia ilipongeza kazi kubwa iliyofanywa Daktari Mama Samia, lakini pia ilipongeza kazi kubwa inayofanywa na viongozi wasaidizi wa Mama Samia katika ngazi ya wilaya na ngazi ya kata kuhakikisha kwamba kila kitu kimekwenda vizuri. Baada ya pale pia tulisafiri umbali kidogo kwenda kwenye kata ya Kwalusambo, ambapo kata ya Lusambo sasa tulikwenda kuangalia mradi mkubwa wa barabara ya mawe na kokoto ambao sasa umeanza na umeshatengenezwa kama kilomita 1 hivi. Zamani kulikuwa kuna shida sana ya usafiri kutoka Tengeru kwenda mpaka Ndoombo, umbali wa kilomita 9.5 hivi. Usafiri ulikuwa ni shida kwa sababu udongo huu tulionao ni udongo ambao unateleza kwa asilimia kubwa, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa magari wala wananchi kupata huduma. Serikali ikaona msingi, ikatoa msimamo wa kutengeneza kilomita 9.5 na sasa imeshatengeneza kilomita 2.5, lakini pia imetengeneza kilomita 1 huku mbele kwa kutumia mawe, zege na kokoto, hali ambayo kwa kweli msafara huu wa mwenyekiti ulipokelewa kwa shangwe na vigelegele na wananchi wa kule, kwa sababu walipongeza kwamba serikali ya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa sana katika suala la barabara. Na baada ya kukagua mradi ule, kwa kweli kamati ya siasa ya wilaya ikiongozwa mwenyekiti wake ilimpongeza sana Injinia Kahaya kwa kazi kubwa anayoifanya. Huyu ni injinia wa TARURA katika halmashauri yetu ya Meru, anafanya kazi kubwa sana katika barabara. Katika kata ya Kitwe tulikwenda pale tukakuta mradi wa sekondari mpya Shangalai ambao ulianza pale na umeshakamilika kwa asilimia 95 na watoto wameshaingia. Kamati ya siasa ya wilaya ilijiridhisha na ilifurahi sana mpaka ifika mahali mheshimiwa mwenyekiti akasema kwamba kwa makuu shule anayekaimu shule ile, basi kwa jinsi alivyosimamia vizuri ule mradi, basi Ikitoka ajira basi aajiriwe moja kwa moja kama mkuu wa shule. Kwa kweli mkuu wa wilaya alipongezwa kwa kazi kubwa baada ya kufuatilia sana miradi na mradi ukaenda vizuri. Kwa baada ya hapo basi tuliondoka kwenda katika kata ya Makiba, ambapo kata ya Makiba tulitembelea shule ya kisasa kama chuo cha VETA vile ambacho Mheshimiwa Rais kama nakumbuka alitoa kila mkoa shule moja special kwa ajili ya taaluma lakini na ujuzi. Kwa mkoa wa Arusha tulibahatika shule hiyo kujengwa ndani ya wilaya ya Meru katika kijiji cha Valeska, lakini ndani ya kata ya Makiba, ambapo tulitembelea pale tuliona mradi mkubwa wa bilioni karibia 5, lakini umeshakamilika na mambo yanakwenda vizuri. Na Mheshimiwa Mwenyekiti alipongeza sana akisema miradi kama hii kwa kweli inatia moyo na inaleta hamasa kubwa kwa wananchi kiasi ambacho kinafanya serikali yetu ya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan ya Chama cha Mapinduzi itembee kifua mbele, kwa sababu kazi kubwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan amekwisha ifanya. Kwa hiyo tulipotoka pale tulikwenda pia kwenye kata ya Shangarai Buluka ambapo tulikwenda kutembelea dispensary pale, imegharimu takriban kiasi cha shilingi milioni 115 ambapo kwa kweli imeshakamilika, lakini tunategemea kwa muda mfupi tu wananchi waweze kuitumia. Na wananchi watakaofaidika katika mradi huu ni zaidi ya wananchi 500 ambao walikuwa wanaenda Mbuguni na umbali wa kilomita kubwa sana kutafuta huduma za kiafya, lakini Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake inaongozwa na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa sana kuhakikisha dispensary inakamilika. Baada ya pale tulisafiri kwenda umbali kama kilomita 8 hivi mpaka kata ya Marula, ambapo kata ya Marula tulitembelea shule ya sekondari Marula. Kwa watu ambao hawajui Marula vizuri, Marula iko katikati ya mji. Ukitoka airport Kia basi unakutana na kata ya Marula ambayo ndio mpaka mkubwa kati ya mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Arusha. Kwa hiyo tutembelea shule ya Marula ambapo tuliona bweni la wasichana lililogharimu takriban milioni 130 limejengwa, ambayo ina uwezo wa kuchukua vijana watoto wa kike watoto 80. Na kwa sasa tumeona kwamba watoto 20 wamekwisha ingia na vifaa vimeshawekwa. Kamati ya siasa ilijiridhisha na lile bweni la kisasa ambalo lilijengwa kwa hisani ya TASAF ambapo wametumia zaidi ya milioni 180, ambapo wameweka vitanda, wameweka kila kitu. Ni kweli ni faraja kwa sababu ile bweni la kisasa sana, na Mheshimiwa Mwenyekiti na kamati yake ya siasa ya wilaya walipongeza kwa sana TASAF kwa kazi kubwa anafanya. Lakini kwa nini walipongeza TASAF? Kwa sababu TASAF pia imekuwa na mfumo wa kutumia kamati za ujenzi ambazo zina involve wananchi katika eneo husika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti akatoa wito kwamba kwa miradi yote inayoendelea lazima zile kamati na taratibu na kanuni zote za manunuzi zifuate taratibu za kuhusisha kamati za ujenzi. Kwa hiyo pale tulivyotoka pale pia tukabahatika kwenda katika kata hiyo ya Marula, tulikwenda kilomita 4 ambapo tulikutana na shule inaitwa King'oli. Shule ya King'oli ni moja wapo ya shule nzuri sana katika mkoa wetu wa Arusha inayofanya vizuri katika taaluma, lakini ni shule ya serikali ambapo pale pia wamepata bweni la kisasa lina uwezo wa kubeba watoto 80, ambapo liko ile bweni limejengwa kwa fedha za ndani za halmashauri ya Meru. Tumefika pale tumeona watoto wako ndani, mabweni yamekuwa vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kweli alifurahi na kamati yake ya siasa na akampongeza injinia wa wilaya ya Meru kwa kazi kubwa anayofanya katika usimamiaji wa miradi. Baada ya kutoka pale basi tulisafiri tena umbali mkubwa kurudi tena katika kata ya Usa River, ambapo katika kata ya Usa River tulikuta ndipo makao makuu ya halmashauri ya mji mdogo yapo, lakini pia ndio makao makuu ya wilaya yapo. Tulikuta daraja kubwa ambalo lilikuwa halijajengwa muda mrefu, lakini sasa limejengwa, ambayo ilikuwa ni kilio kikubwa sana kwa wananchi, na kilikuwa kuna kivuko cha watoto kutoka shule ya msingi kutoka Chemchemu na kwenda shule ya msingi Degaga. Daraja hilo limekamilika kwa asilimia tuliona asilimia 85 na bado asilimia 15 ili wananchi waweze kuanza kulitumia. Kwa kifupi, baada ya pale ndio ilikuwa mwisho wa ziara yetu ya miradi hii ambayo kamati ya siasa imekagua kama sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya hapo tutategemea kuja kuwa na tathmini ya mradi mzima. Mimi nawaletea matangazo hayo, naitwa Kenneth Danford Mpumilwa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Meru, nawatakia kila laheri na Mama Samia hoye, kidumu Chama cha Mapinduzi. Hoye, kidumu Chama cha Mapinduzi. Hoye.
Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.